E bwana, naitwa Chite Junior, afisa habari wa Wekundu wa Terminal na afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports. E bwana, nipo jijini Tanga kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union. Nipo na rais wa kamati ya Roho Mbaya, nipo na mjumbe wa kamati ya Roho Mbaya na nipo na mjumbe tena wa kamati ya Roho Mbaya. Tumekuja kushuhudia mechi ya Simba Sports dhidi ya Coastal Union. Tunahakikisha viporo vyetu vyote tunashinda kwa mechi yetu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumetoka kwenye ligi ya mabingwa kufunga goli 4-1, tushasahau, lakini visasi vyetu vyote tunakuja kulipa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunahakikisha mechi zote tunashinda. Kwa hiyo nipo na rais wa kamati ya Roho Mbaya, labda kuna machache anaweza kuzungumza, labda tumsikilize. Rais, unasemaje kuhusu mechi ya leo Simba dhidi ya Coastal Union?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka jijini Dar es Salaam, tumefika salama Tanga. Tanga tumekuja kuchukua pointi 3 kwa sababu tunautetea ubingwa wetu ambao tuliupata msimu ulioisha. Tumepata pointi 3, Coast atapigwa bao 3.
Bwana, nashukuru sana. Nipo na mjumbe mwingine wa kamati ya Roho Mbaya anaitwa Hasani hapa, labda naye sio anazungumzaje mchezo huu.
Sisi kama kawaida tumekufuata huku Tanga pointi 3, hatuna lolote lile. Maana kila mechi sisi ni pointi 3, wala hatuna matatizo, tunataka pointi 3 Tanga.
Ni kweli ndugu mtangazaji umeniuliza swali zuri. Yanga tumewaingiza. Ina maana tumewaingiza kwa lazima. Ina maana wakiwa washindi wa pili wanaweza, ndo tumewaingiza huku kwenye baraka la ubingwa. Ndo hiyo pupuchua pupuchua huku shirikisho. Kwa hiyo wameingizwa kwa nguvu, tumewaingiza. Ni kweli mtangazaji.
Mambo vipi wakazi wa Tanga? Hapa tumefika sisi ni wekundu wa Terminal tukiwa sambamba na ngurumo za Simba, hali kadhalika Simba Ushirikiano. Yote ni magrupu ambayo yanaungana na wekundu wa Terminal katika safari zao. Tumefika katika mji wa Tanga, lengo ni kufuata point 3 za ushindi, na leo tunakuhakikishia kwamba hatoki mtu, kwa maana pale Mkwakwani point 3 ni muhimu na lazima tushinde. Lakini kwa nini tumekuja mpaka Tanga? Tumejikusanya mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 katika uwanja, hilo utambue. Hakuna kingine zaidi ya ushindi. Hivyo basi tunakukaribisha uweze kufika katika mechi yetu ya leo dhidi ya Coastal Union, ikiwa ni mchezo wa kiporo kwa maana ya raundi ya kwanza, tunakutana nao kwa mara ya kwanza. Lakini kama haitoshi, zaidi ya hapo, tukimaliza game leo tunanyanyua, tunaweza tukaitaba, tunamalizia viporo vyetu kwa ushindi wa 3-3-3 au 2-2 kwa maana ya point 3 muhimu.
Na mashabiki wa Simba Sports Club wamekuja na gari yao kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kusupport Simba, na hii ni gari yao, sio gari ya kukodi. Kwa hiyo nipo na mashabiki mbalimbali ambao wanawahoji. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Poa kabisa.
Mzima kabisa?
Mzima kabisa.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Tawi gani?
Tawi la Terminal, wekundu wa Terminal.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mimi nazungumza mchezo wa leo, tumekuja kwa ajili ya kufuata pointi 3.
Kwa nini unajikishia zaidi hiyo wakati Coastal umejipanga?
Kwa sababu kwanza tuna kikosi bora, alafu vile vile tunataka kutetea ubingwa wetu ili tuweze kushiriki kwenye
kikosi bora, lakini umefungwa na TP Mazembe 4-1.
Kulingana na tumekutana wote bora.
Ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Simba?
Nawaambia wajitokeze kwa wingi tuje kushangilia leo, tunapata pointi 3 na goli 3.
Okay. Eh bwana, nipo na mshabiki mwingine wa Simba hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, kwaje?
Poa, unaitwaje?
Tani wa Tani.
Tani wa Tani, unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam, tawi gani?
Tawi Terminal.
Umekuja kufuata nini?
Pointi 3 ndugu yangu.
Una uhakika gani?
Uhakika uko pale pale kwa sababu tumetolewa na jamaa wa TP Mazembe, tuna hasira kuliko hata Mungu anavyojua yani.
Bosi wapo nyumbani.
Yaani wawe nyumbani, wawe Buguruni, wawe wapi, sisi yani tatu muhimu ndugu yangu.
Matokeo kwa tofauti Dar es Salaam mbali.
Bwana ndugu yangu, namshukuru Mungu kawea kamaliza show.
Toba.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Emi Kazola.
Ongeza kidogo sauti. Unatoka tawi gani?
Natokea tawi la Temboni.
Tawi la Temboni. Tawi Temboni tawi gani hiyo?
Naitwa Simba Dume Temboni.
Okay, umekuja kuna nani? Shemeji na nani?
Nimekuja na wekundu wa Terminal kuja kuchukua point 3.
Mbona mnajaminisha sana washabiki wa Simba? Hamna hata moja sana tunafungwa.
Mpira una matukio matatu. Kuna kufunga, kufungwa na kutoka sare. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa basi tumekuja kibingwa zaidi.
Mwaka gani?
Miaka yote Coastal unasumbua.
Mwaka gani?
Miaka yote.
Unajua Coastal alikuwa amekufa kabisa au umesahau?
Ndio nakumbuka.
Basi ajue leo kichapo 3 na pointi 3.
Haitakuwa tofauti.
Bwana Tanga da mbali.
Bwana Tanga Tanga da da.
Bwana nashukuru sana. Bwana bado namalizia watu wawili watatu ili tumalize mjadala wetu. Nipo na mwenyekiti wa Wekundu wa Terminal Ambao kaongozana na msafara huo wa wekundu wa Terminal kwa mara ya kwanza takriban miaka 3 hajawahi kusafiri na tawi lake la wekundu wa Terminal, lakini leo hii sijui kama sikana kitu gani na matokeo mabovu ya Simba Sports ambao wamepata huko TP Mazembe Kongo kupigwa bao 4-1, lakini leo hii sijui kama sikana kitu gani kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba dhidi ya Coastal Union. Eh bwana, habari yako?
Mambo vipi?
Poa, kwema?
Kwema, habari ya wewe?
Salama kabisa mwenyekiti.
Uko poa?
Kabisa. Majina yako mwenyekiti?
Umekuja Tanga. Mimi naitwa Kanali Simba, ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho.
Eh bwana, una takriban miaka 3 hujawahi kusafiri na tawi. Kwa sababu gani?
Yaani mgawanyo wa majukumu. Terminal ina kama ilivyo kwa taasisi, lazima majukumu mengi yagawanyike moja kwa moja. Unapokuwa wengine wanakuwa pati ya safari, wengine wanakuwa pati ya uratibu na mambo mengine yanaendelea ndani yake.
Leo kitu gani kimekufanya uhamasike uambatane na safari?
Ya tunarudisha umoja, hamasa na sasa tumerudi kwenye ligi rasmi. Baada ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa muda mrefu, sasa tumeamua kurudi rasmi na lazima tumalize viporo vyetu vizuri.